Hello, habari zenu, karibuni sana katika darasa la leo. Leo tuzungumzie jinsi gani unaweza kuleta bahati nzuri kwenye maisha yako. Je, umekuwa unachukiwa kila wakati, huna mvuto, hakuna sehemu ambayo unaenda unakubalika, umekuwa ni mtu wa kutengwa, umekuwa mtu ambaye hakuna kitu kinakuja kwako, si pesa, chakula kwako imekuwa ni mtihani, umekuwa ni mtu wa kuzushiwa maneno, yaani umekuwa ni mtu ambaye kiukweli inafikia hatua unachukia mpaka aliyekuumba. Sasa leo naomba tuzungumze kuhusiana na mchele, jinsi gani unaweza kutufanya tukarudi katika mstari kwa wale ambao tunapitia changamoto kama hizo kwenye maisha yetu. Nimesema tu hapa tunajifunza jinsi ya kutumia vitu ambavyo vimetuzunguka nyumbani, kwa sababu sio kila mtu anakuwa na bahati ya kuweza kuwafikia watu ambao wanaweza kumtatulia yeye changamoto zake. Sasa kama kwenda huku inakuwa ni mtihani, basi tutatumia tu vitu hivi ambavyo vimetuzunguka nyumbani visivyo na gharama kubwa sana. Najua pia wewe unaweza ukawa ni mgeni na ni mara yako ya kwanza kabisa hapa kunitembelea. Sasa nikukaribishe sana, lakini jitahidi kutambua hili. Hapa tunatumia vitu kwa furaha na amani, lakini tujiulize maswali mengi wakati tunatumia hivi vitu, na pia tunaamini kwamba hivi vitu vimeumbwa kwa ajili yetu, na pia hatumkosei mtu yoyote, hatujikosei sisi, hatumkosei aliyetuumba, kwa sababu yeye ndiye aliyeumba kila kitu tunachokiona. Kwa hiyo tunafanya kwa furaha na amani pia, na kuona kwamba kuna ukamilifu unatokea katika hivi vitu ambavyo tunajifunza hapa. Sasa kama imani yako itakuwa inakinzana sana na hivi vitu tunavyofundisha, tafadhali usije ukatumia hizi bidhaa, kwa sababu hautofanikiwa kabisa. Mtu yoyote mwenye hofu, mashaka, uoga hawezi kufanikiwa, na imani kubwa umeshatambua hilo kwamba hata kwenye mambo yako ambayo uliyafanya kwa hofu hukufanikiwa, na bado yalizaa matunda kama ulivyokuwa unahisi ndani ya ulimwengu usioonekana, yani ndani ya nafsi yako, kwa sababu unapowaza chochote kile kinaumba. Kwa hiyo inaweza ikakuletea baraka kubwa zaidi kama utafanya ndani yako unawaza mabaya, lakini hapa tunafanya kwa kujiambia maneno mengi mazuri kwamba tutashinda, tutaweza, tutafanikiwa, tutakuwa na furaha, tutakuwa na amani, tutakuwa na afya njema. Tunajiambia maneno ya ushindi pindi ambapo tunatumia hivi vitu ambavyo vimetuzunguka. Na pia pokea kwa wewe ambaye unafanya kwa furaha na amani, timiza kila kitu ambacho unatamani kitokee katika maisha yako. Nitakapomaliza hili darasa, utakapokwenda kutumia, basi upokee kila kitu ambacho unatamani kije katika maisha yako, na pia unaweza kudondosha comment hapo chini napokea. Na wewe mgeni usisahau kubonyeza maneno haya hapo yaliyoandikwa. Kama nilivyosema, kwa wewe ambaye unachukiwa, una bahati mbaya, kila unakoenda unakataliwa, ukienda kuomba kazi unakataliwa, au ukienda kwa mpenzi wako unakataliwa, ukienda kwenye biashara zako watu wanakukataa, hawakuelewi. Sasa utafanya hiki kitu. Kitu cha kwanza inatakiwa ujioshe kawaida, jinsi ambavyo unaoga, yani oga kawaida kwanza. Ukishaoga kawaida kama ambavyo umezoea ama ambavyo imezoeleka, chukua huu mchele wako ambao tayari ulishaloweka, na hakikisha unaloweka kwa muda wa nusu saa ili upate haya maji meupe ya mchele. Nadhani hapa utaona vizuri. Naweza nikaonyesha hapa picha ambayo inaonyesha maji ya mchele yanakuwa kama hivi ambavyo unaona. Baada ya kupata sasa, maji haya ambayo yametoka kwenye mchele, sio lazima utoe mchele pindi unaoga, kwa sababu mara nyingi sana mchele unakuwa umeshajitenga chini kama hapo unaona. Kwa hiyo kama uliweka maji mengi, basi utakoroga tu vizuri ule mchele ukishuka chini, utayaoga hayo maji, na hayo maji utaoga muda ambao jua linaelekea kuchomoza, yani mida ya saa 12. Na kabla ya kuoga hakikisha unanuia. Chukua mkono wako wa kulia, dumbukiza katika hayo maji, anza kunuia kwa kusema, Mwenyezi Mungu, naomba ukanijalie nikapate kupendwa kama mchele unavyopendwa, nikapate kutafutwa kama mchele unavyotafutwa, nikawe wa muhimu kama mchele ambavyo ni wa muhimu. Nataka nipate nguvu za mchele. Kwa hiyo iko hivi. Kwenye upande wa mchele mnaona jinsi gani mchele unatumika. Hakuna sherehe ambayo huu mchele hautumiki. Hamna sehemu ya huzuni ambayo huu mchele hautumiki. Tumeona mchele unatumika kila sehemu, kila eneo, kila nyumba, kila nchi. Yani kuna baadhi ya vyakula vingine vinapendwa sehemu fulani, sehemu fulani havipendwi, lakini mmeona mchele jinsi gani una nguvu, unapendwa na watu wengi sana. Hata kama kuna watu hawatumii, basi hawatumii, lakini asilimia kubwa watu wengi wanapenda mchele. Mtu anaweza asitumie mchele kwa sababu fulani fulani katika maisha yake. Kuna watu wengine labda wamekaa kwenye familia ambazo hakuupata labda ilikuwa mtihani, lakini wakishaujua jinsi ulivyo, wengi wanaanzaga kupendezwa kuliko hata chakula alichokuwa anakula hapo nyuma. Huu mchele una nguvu sana. Kwa hiyo ukishanuia, ukimaliza, oga maji yako haya kuanzia kwenye mabega kushuka chini, kisha utamalizia juu ya kichwa chako. Utakaa kwa muda wa nusu saa. Ukishakaa kwa muda wa nusu saa, utajiosha vizuri, utajiosha vizuri sasa na maji tu mengine yoyote yale. Jioshe vizuri, usitumie sabuni. Baada ya hapo, nenda katika shughuli zako, lakini hakikisha kama una mafuta ya mzaituni ama mafuta ya nazi yoyote yale ya asili, utajipaka ndipo utoke. Kwanza tu mbali na kuondoa labda vile vifungo, lakini na kuleta mvuto katika mwili. Huwa una tabia ya kufanya ngozi yako ikawa vizuri. Yani ni ina nguvu, huu mchele una nguvu kubwa sana kufanya ngozi yako ikawa vizuri. Kwa hiyo unapotumia pia usije ukahisi kwamba labda unaweza kukuletea madhara ama matatizo. Una nguvu kubwa sana pia kwenye ngozi zetu. Kwa wale watu wanaopenda urembo wanajua kazi ya mchele. Pia unaweza ukachanganya hata na chumvi, ukachukua hata madonge 7 ya chumvi ukamwagia humo. Kama pia una mafuta, nitaonyesha hapa kwa mbali. Kama una mafuta haya kama haya ya rozi, ama una maua yake tu yale makavu, pia unaweza ukatupia humo pia kuongeza nguvu. Lakini kama una, unaweza ukautumia wenyewe kama wenyewe. Unaweza ukautumia mchele kama mchele. Kwa hiyo utakayepata maua ya rozi utamwagia kiasi kidogo, lakini chumvi utaweka hayo madonge 7. Narudia tena, sio lazima uwe navyo hivyo vitu, unaweza ukautumia wenyewe kama wenyewe. Nadhani hapo tumeelewana. Kwa hiyo kama unatafuta kazi, nenda katafute kazi. Kama unakwenda kwenye biashara zako, nenda kwenye biashara zako. Kama kuna mtu unataka kuzungumza naye kila wakati anakusumbua, nenda kazungumze naye sasa. Kama kuna mtu unamdai deni muda mrefu hataki kulipa, nenda kazungumze naye. Kama kuna labda mpenzi wako kila mkionana ugomvi unatokea, nenda sasa kwa mpenzi wako kazungumze naye. Utaona kama hayo yote yatatokea. Lakini kama riziki zako zilikuwa ziendi vizuri, nenda katika riziki zako. Sema kabisa, nataka kipato changu kizae kama ambavyo mchele unazaa. Mchele unaweza ukatupia mbegu moja tu, lakini ukazaa punje nyingi sana. Kwa hiyo huu pia una nguvu ya uzalishaji. Hiyo ni namna ya kwanza ya kuweza kutumia mchele kwa watu ambao wanahitaji kuwa na mvuto ndani ya miili yao. Na kwenda kuelekeza namna nyingine ya kuweza kutumia huu mchele. Haya, nakwenda kueleza kwa wale watu ambao wanapitia sana changamoto ya kuvuta pia wateja sehemu ya biashara. Kitu ambacho unaweza ukafanya, unaweza ukachukua hizi punje, unachukua punje hizi za mchele kabla ya kuanza biashara yako, unatupia huu mchele sehemu ya biashara yako, sehemu ile ya mbele unatupia taratibu, huku unaongea maneno yako kwamba anavuta wateja kutoka pande zote, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Kwa hiyo unaweza ukawa unarusha pia kuonyesha hizo pande, kuzizunguka hizo pande, sema nataka wateja wangu wajae kama ambavyo punje za mchele zinajaa, nataka kipato changu kikue. Kwa hiyo utazungumza vile ambavyo wewe unataka, na wakija hapa wapende biashara yangu, wanunue bidhaa, navuta wateja wema ambao wataniletea pesa za halali na pesa zenye heri. Nikisema pesa za halali namaanisha kwamba zile pesa ambazo mtu labda amefanya kitu cha halali. Unajua wakati mwingine mtu anaweza akakuletea pesa ya masononeko, amedhulumu, ameiba. Kwa hiyo pia inatakiwa ujitahidi sana kufanya dua ama kufanya maombi ambayo yatakusaidia upate pesa ambazo hazina masononeko. Kwa hiyo utatupa hivyo sehemu yako hiyo ya biashara kidogo. Pia kitu kingine ambacho unaweza ukafanya sehemu yako ya biashara, hakikisha unatafuta glass letu hili hapa. Unatafuta glass kama hili, unaweza ukaweka humo mchele pamoja na mdalasini ama ukaweka mchele tu kama mchele. Baada ya hapo utachukua pesa hizi 7 za sarafu utaweka ndani ya huo mchele kwa ajili ya kupanda kipato chako. Umeelewa? Panda kipato chako. Kwa hiyo sema kabisa kwamba pesa nataka muote kwangu. Nyinyi ni rafiki zangu, nawapenda sana, najisikia furaha kuwa na nyinyi. Mimi ni tajiri, nina pesa nyingi sana zinakuja kutoka pande zote, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Pesa zinaota kwangu kama mchele ambavyo unaota. Kwa hiyo sema kabisa kama ambavyo huo mchele unaota, basi na pesa zako ndivyo zinavyoota katika biashara yako, ama ndivyo zinavyoota katika maisha yako. Kwa hiyo panda hizi pesa ndani ya mchele hizo 7, na hilo glasi utalitunza sehemu yako, hiyo sehemu ya hiyo biashara yako. Kumbuka nimesema inatakiwa utumie pesa za sarafu, usitumie pesa za noti. Kwa hiyo weka hivyo, tunza sehemu ambayo hakuna mtu anaweza akapiga jicho lake, kwa sababu kuna baadhi ya watu wengine wakishapigia tu macho, akapiga macho kwenye kitu chako hakiwezi kufanya kitu. Kwa hiyo hii inaweza ikatumika pia kwa mtu ambaye anafanya mishemishe zake za kila siku, labda yeye anatembeza, ni muhamasishaji labda kwa watu, anatamani kupata wateja. Unaweza ukatafuta kimfuko kidogo ukaweka mchele wako, ukaweka na hizi punje 7 humo, ukaweka mkono wa kushoto, yani unadumbukiza kwenye mkono wa kushoto wa suruali yako kama ni mwanaume. Lakini kwa mwanamke pia unaweza ukaweka kwenye unaweza ukaweka no, kwa mwanaume weka mkono wa kulia, lakini kwa mwanamke utaweka mkono wa kushoto. Hii huwa naichanganya sana, kwa hiyo inataka ukumbuke hivyo. Kwa mwanamke weka kwenye handbag. Mwanamke unaweza ukaweka kwenye handbag, ama unaweza ukavaa nguo ndani ambayo ina mfuko. Jitahidi kuvaa nguo ndani yenye mfuko na uweke hicho kiroba chako sasa humo, ama hicho kimfuko ambacho umeweka. Tafuta kimfuko cha kijani kidogo sana, yani tafuta kidogo sana, sio unaweka mpaka kinatuna ama kiweze kukaa mfukoni. Tafuta, ama unaweza kaenda hata kwa fundi paka kushonea kamfuko kidogo ka rangi ya kijani ambako kataweza kuwa na kazipu, ama kanaweza kakaa na kikamba cha kufungia.